Tembelea Industrial Park ya Sino Tan ambayo iko katika mji wa Kwala. Hii ni industrial park kubwa kabisa ambayo inawekezwa hapa Tanzania. Ina ukubwa wa ekari 2,500. Tunategemea kwamba kwa miaka 5 ijayo tutaweza kuwa na viwanda zaidi ya 200 katika eneo hili. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani alisisitiza sana umuhimu wa kuwekeza katika viwanda, na mwaka jana aliweza kutembelea China, na mwaka jana mwezi wa 5 Sino Tan Industrial Park walianza mchakato wa kuanza kuwekeza hapa Kwala. Kwa hiyo kama mnavyoona tayari uwekezaji ule umeanza na sasa hivi uko katika 20%. Tunategemea uwekezaji wa miundombinu utakuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300, na tunatarajia kuwa na viwanda zaidi ya 200 katika eneo hili la Sino Tan. Na viwanda hivyo vitakuwa katika makundi tofauti. Kutakuwa na yale ambayo yanachakata mazao ya kilimo, kutakuwa na vingine ambavyo vitakuwa masuala ya ujenzi, na vingine vitakuwa katika eneo la madawa na kadhalika. Kwa hiyo uwekezaji huu wa viwanda vyote utakapokamilika, tunategemea kutakuwa na uwekezaji zaidi ya dola bilioni 3 ambazo zitawekezwa sehemu hii. Lakini pia kutakuwa na pia upatikanaji wa ajira. Tunategemea katika viwanda hivyo 200 kutakuwa na ajira za moja kwa moja, ajira 100,000, lakini ajira kwa ujumla wake zaidi ya ajira 500,000 zitaweza kutengenezwa kutokana na mradi huu.
Sino Tan Industrial Park started last year in May. We are on 9th month. The construction is in progress. So far, we have completed the road network for the phase 1, and the one-stop service center is under construction. It will be completed in August, and the fire station, police station, bus station, and other facilities are under construction. And also, we will make sure that the first factories will be start operational by end of this year. So far, we have already signed the MOU more than 70, but the first 10 factories will be starting their operation in the industrial park by end of this year. During the first phase, we already secured the factory ranging from steel manufacturing, roofing manufacturing, car assembly, the mineral production, and aluminum profile, and etc. So the first phase will be completed in August, and we hope that these first factories will be starting their operation as soon as possible. And also, we hope by end of next year, the first phase of around 30 factories will be in full operational. So we are so thankful for six phase government led by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, which she has made very clear vision of making Tanzania very conducive business environment and also making Tanzania an industrial hub of East and Central Africa and Africa in general.